Simu iliita upande wa pili kwa muda kidogo, kisha ikapokelewa na sauti nzito yenye mkwaruzo. Halo, habari yako kaka? Nilimsalimia. Sijambo. Oh, Zahara. Hujambo bibie? Alijibu yule mtu. Nilishtuka kidogo. Vipi huyu mtu anijue namna ile? Amejua vipi jina langu? Nilishia kujiuliza bila kupata jibu. Safi tu, nafikiri wewe ndio ulikuja kunitafuta hapa nyumbani kwangu. Bila shaka ndio mimi. Bila shaka ni wewe ndiye uliondoka na jaketi langu kule Dodoma, eh? Haswa ndio mimi, alijibu tena yule mtu. Nilishusha pumzi ndefu, nikahisi furaha ikiongezeka moyoni kwa kulipata jaketi langu lililokuwa na vitu muhimu vya ofisi. Sikujali wala sikuwa na habari tena na namna yule mtu alivyotumia utaratibu wa kulichukua lile jaketi kule katika mgahawa. Kilichokuwa katika akili yangu kwa wakati huo ni kuhakikisha naipata ile nguo yangu, hususan vitu vilivyokuwa ndani yake. Sasa nalipata vipi hiyo nguo? Niliuliza tena. Njoo Grey Kariakoo hapa. Sasa hivi? Niliuliza kwa mshangao, huku nikitazama na kuona ilikuwa yapata saa 7:30 za usiku. Ndiyo, lazima iwe sasa hivi, vinginevyo unaweza kulikosa. Mie kesho naondoka na basi la Chakito kuelekea kijiji cha Mlalo huko Lushoto. Nilisimama wima kwa shauku. Sikuwa tayari kabisa kulikosa tena jaketi lile. Niliagana na yule mtu na kumhakikishia kuwa nitakuwa mtaa wa Grey muda mchache ujao. Nilikurupuka na kutoka katika kile kibanda cha simu na kutokomea mtaani. Nilipanda basi la mjini. Kwa kipindi hicho yalikuwa ni yale magari maarufu yajulikanayo kama chai maharage. Najua wahenga wenzangu hapa mnanielewa sana. Dakika 15 baadaye nilikuwa katika kituo cha Msimbazi. Niliangaza huku na kule, nikaona kibanda cha simu, nikajitoma ndani na kumpigia tena yule mtu. Shuka mbele kidogo, kama unakuja Mnazi Mmoja, karibu na ofisi za jengo la chama cha ushirika. Tizama upande wa nyuma, ofisi za jengo la CCM, utaona ghorofa. Utaingia katika ghorofa hiyo, njoo hadi floor ya pili hapa, utanikuta na kungoja kwenye korido. Baada ya kupewa maelekezo hayo, nilizipiga hatua kuelekea eneo nililoelekezwa. Bahati ni kuwa hapakuwa mbali. Dakika chache nyingine nilikuwa katika lifti ya jengo lile ambalo sikujua ni jengo linalojishughulisha na nini, kwani kilichonistaajabisha ni kuwa hapakuwa na mlinzi katika jengo lile. Lakini hata hivyo sikujali, kwani kilichonipeleka pale ni vitu vyangu vya ofisini na si vinginevyo. Sekunde 10 nyingine mlango wa lifti ulifunguka, tayari nilikuwa orofa ya pili. Nilipochomoza ndani ya chumba cha lifti, hatimaye nikakutana na yule mtu niliyemwona Dodoma. Mtu mwenye kupenda kunitazama, mtu mwenye jaketi langu. Aliponiona aliachia tabasamu ambalo nililiona kule Dodoma. Lile tabasamu liliongea kitu. Nafikiri lilisema kwamba nimekutana na mwanamke mrembo. Karibu Zahara, alinikaribisha huku akinipa mkono. Tabasamu lake likazidi kustawi usoni mwake. Nakushukuru sana, nilijibu huku na mimi nikimpa zawadi ya tabasamu. Akanionyesha ishara nimfate. Wakati naongozana naye, macho yangu yalikuwa yakisaili ile nyumba. Ilikuwa ni kama hoteli ya kisasa, kwani kila tulipokuwa tukipita koridoni niliona vyumba vilivyoandikwa namba mithili ya hoteli zile za kisasa. Sikuwa na uhakika sana na hisia zangu kuwa huenda ile nyumba ikawa hoteli, kwani nilivyoingia sikuona mapokezi wala sikukutana na mtu yoyote mbali ya yule mbaba mwenyeji wangu. Safari yetu iliishia mbele ya mlango mmoja ulioandikwa room namba 104. Yule baba alisukuma mlango wa chumba kile na kujitoma ndani. Karibu Zahara, pita ndani. Asante, asante. Niliingia ndani ya chumba kile. Kilikuwa ni chumba nadhifu, ndani kukiwa na kila kitu cha thamani kinachotakiwa kuwapo katika